Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na hapa leo niko na mwalimu. Tunajua Young Africans wana kibarua dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao unaenda kupigwa weekend hii, na mwalimu wa Yanga atatupa maoni yake kuelekea mchezo wao ule muhimu sana, wakisaka alama tatu ili kujiweka kwenye hatua nzuri ya kwenda robo finali 2024 2025 klabu bingwa barani Afrika. Mwalimu, kwanza mambo vipi?
Salama mzima.
Kwema kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, na kwako pia.
Mzima.
Tumeuona.
Karibu, karibu, karibu sana familia. Karibu makumbusho, na hapa ni makumbusho.
Pengine tuanze hapa. Kisugu aliingia maneno mengi sana juu ya Young Africans. Alisema oh, mnaenda kumpigia magoti Ibenge. Alisema vitu vingi sana. Alisema wenyewe ndo klabu ambayo imepata matokeo kaskazini.
Kwanza tuweke sawa vitu viwili. Cha kwanza klabu ya pekee kupata matokeo kaskazini sio kweli. Kisugu ni mshamba tu kwa sababu na ajui, inawezekana ajui historia au ajui mpira, kaanza kufuatilia baada ya Azam TV kuonesha. Timu ya kwanza kushinda away Waarabu ni Yanga Sports Club. Kamfunga Club Africain nyumbani kwake, anamuondoa. Klabu ya kwanza kuifunga fainali ya shirikisho barani Afrika ni Yanga Sports Club. Anamfunga Usma nyumbani kwake. Simba tangu aumbwe ndo ameshinda juzi, tena ameshinda kwa kilaza mwenzake. Nataka nikuulize, Yanga imeshinda 2021, 22, 23 fainali wameshinda, si ndio? Na timu ambayo imeshinda juzi, nani wa kwanza kufunga away? Mwarabu.
Nyinyi Young Africans.
Sikiliza mdogo wangu, sisi ndio baba wa mpira wa Tanzania. Ukichukua mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya shirikisho, timu ya kwanza kupambana kushiriki ni Yanga Sports Club. Yanga ndo timu ya kwanza mwaka 1969, kwa sababu klabu bingwa barani Afrika imeanza mwaka 1965. Bingwa anakuwa Ox Doula, ndo anakuwa bingwa wa kwanza mwaka 65. Si unanielewa? Mwaka 66 anakuwa Stade Abidjan, anakuwa bingwa wa klabu bingwa.
Kuelewa mwalimu.
67 anakuwa TP Mazembe. 68 TP Mazembe. 69 Ismailia, 70 Asante Kotoko. Mwaka 69 68 Yanga inaenda kune 68 68 69 Yanga inaenda kune klabu bingwa. Ndo mara ya kwanza timu ya Tanzania kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga na Asante Kotoko wanadhulumiwa. Mwaka 70 Yanga anarudia tena robo finali na Asante Kotoko anadhulumiwa. Mwaka 71 Yanga kwa kucheza na Ifan, kwa sababu Ifan anakuwa bingwa 71 kule CAF Champions League. Ifan haichezi na Yanga, inapita kimzabe mazabe tu, anaenda kucheza finali kuchukua kikombe. Kwa 71 bingwa klabu bingwa barani Afrika angetakuwa wewe.
Yanga.
Kwa ndo mwasisi wa klabu bingwa, yaani ndo mwanzilishi katika za Tanzania. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo imeshiriki miaka hiyo. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri mwalimu.
Hiyo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwenye shirikisho. Shirikisho imeanza 2004. Kombe la shirikisho barani Afrika imeanza 2004. Timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho ni Yanga 2016.
Ingia makundi.
Kuingia makundi ya kombe la shirikisho kafanya 2016.
16.
Akarudia tena Yanga kuingia makundi 2018. Akafuata Namungo 2021. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wao wakaja kuingia makundi kwa sababu sio wazoefu, ndo mara ya pili, sio wazoefu.
Mara ya pili wanashiriki
Ndo ana miaka mitatu kuna shirikisho. 22 ndo anaingia makundi robo finali, anaenda kuchoma uwanja na Orlando Pirates Afrika Kusini. 22 ndo mara ya kwanza anaingia makundi. 23 Yanga anacheza finali.
na Yusma.
Usma nyumbani kwake finali. Wote Mazembe na pia kama nimekodi hawa. Na ndio hizo za kushinda away, nampiga Marumo nusu finali kwake Afrika Kusini, nampiga Rivers United Nigeria bao 2 kwake pale pale, naenda kumfunga Usma finali nyumbani kwake bao 1-0. 20 ngapi? Na tatu.
23.
Kwa unapata picha kwa Yanga, yeye ndio muasisi wa makombe yote katika barani Afrika katika timu kutoka Tanzania.
Tanzania.
Mara kwanza nimekuambia mwaka gani? 69.
69.
69, 70 na 71. Yeye kaja kuingia kabingwa mwaka gani? 74.
74.
Kuna shirikisho imekwambia imeanza 2004, timu ya kwanza ni nani? Yanga. 16, 18, 25. Huku na Mungu ameingia 21, yeye ameingia 22, amekuja 25.
25.
Nataka nikuulize. Kwa picha hiyo nani muasisi?
Mwasisi ni Yanga. Kwa picha hiyo ambayo umenipa.
So mimi nimekupa ndio historia hizi, kwa hivyo so yangu mimi kwa natoa kichwani mimi. Ndio vimeandikwa hivyo na kafu, so zangu mimi hizo za kafu. Kwa unapata picha kwa Yanga ni dudu fulani hivi likubwa barani Afrika, ni mashindano likianzishwa ya kafu, yeye ndo kama muasisi, yeye ndo kama linazindua katika ardhi ya Tanzania. Unanielewa?
Uelewa vizuri mwana.
Hiyo hoja ambayo ujue ukubwa wa Yanga na timu nyingine ndogo ndogo katika ardhi ya Tanzania. Hoja ya pili akazungumza, si nyie tena mkamoje. Akasema tumecheza fainali mwaka 93. Sisi nyie au nani?
Sisi
Ni nyie. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Hakuna dhambi kubwa duniani kama Mungu haipendi kama dhambi ya uongo.
dhambi kubwa sana.
Uongo. Uongo ni kitu kibaya sana katika maisha ya binadamu. Hiyo hoja narudia tena. We mwandishi, inatakiwa siku moja huyo Kisugu siku moja umweke hapa Kisugu tuzungumze hapa. Au wewe ukatafute watu wenye maarifa ya kutosha. Mwaka 93 Simba akushiriki kombe la shirikisho.
Mwaka 93.
Iko hivi mdogo wangu. Makombe 93, makombe yakopo matatu. CAF Champions League, CAF, alafu kuna Winners Cup, alafu kuna CAF Cup.
Champions League, CAF Cup.
CAF
Cup.
Champions League walikuwa na vigezo za timu zote kwenda katika mashindano yao. Kigezo ni lazima uwe bingwa nyumbani kwako. Winners Cup ilikuwa na kigezo.
Kigezo.
Watu wote waliochukua kombe la FA, yani nchini kwako, ndio wanashiriki kombe la Winners Cup.
Cup.
CAF Cup au kombe la Masudi Abiola lilikujaje? Kwa sababu kombe lilidumu miaka 12. Lilianzishwa 1992. Lilianzishwa na mwanasiasa Masudi Abiola. Kama hii leo kaka yangu Mkombozi Furniture pale ni mtajiri, anauza furniture. Anaifuata CAF au TFF, anaambia bwana, mimi nataka nianzishe kikombe. Au nafuata CAF, bwana, mimi nataka nianzishe kikombe changu mimi cha Mkombozi Furniture.
Kikombe changu cha Mkombozi.
Bingwa akipata nitampa hiki na hiki.
Na hiki.
Ambao CAF wakasema sasa nataka mashindano mengi ngoja tulu, lakini hakina maana yoyote. Ndio maana mwaka 93 kamuulize shabiki wote wa Simba aje mbele. Ukimuuliza Simba alienda nani mwaka 93 kama nani katika mashindano, atashinda kukujibu. Kwa sababu hakuwa bingwa wa ligi kuu, hakuwa bingwa wa kombe wa Nyerere Cup. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hakuwa bingwa wa ligi kuu, hakuwa bingwa wa Nyerere Cup, hakuwa bingwa wa Muungano.
Alienda tu kama
Alienda kama nani? Akati sifa za shirikisho inasema ni lazima uwe bingwa nini? Wa FA.
FA.
Unaelewa hoja?
Hapo naelewa sasa. Nakuelewa vizuri mwalimu.
Hilo ndo swali anatakiwa mwandishi ukamuulize msemaji wao au ukamuulize nani? Kisugu.
Walienda kama nani?
Hili dunia ijue. Kwa sababu bingwa 91, bingwa Yanga, 92 Yanga, 93 Yanga. Bingwa wa nchi.
Miaka mitatu yote.
92 kwa sababu ili ujue sasa, kwa sababu ile kombe lilianzishwa kwa sababu kipindi kile kuna utaratibu wetu. Kwa kuna makombe mangapi? Matatu. Kombe ya Nyerere Cup, kombe la ligi ya bara huku tu sisi, alafu Zanzibar kuna kombe lao la ligi, alafu kuna kombe la Muungano. Kombe la Muungano ambao lilianzishwa 1982.
Ukiwa bingwa kombe la Muungano ndo unaenda kwenye CAF Champions League. Ukiwa bingwa Nyerere Cup ambao ni FA ndo unaenda kwenye kombe la nini la shirikisho ambao ni Winners.
Winners.
Kumbuka la Mashude ya Abiola CAF Cup ilianza 92. Unaelewa?
Hapo nakuelewa mwalimu.
Sasa ndio ujiulize, je, katika huo mwaka 93 Tanzania ni nani alikuwa bingwa wa Muungano, ni nani bingwa alikuwa Nyerere Cup? Kwa sababu hao ndio wanapaswa, huyu mmoja aende kabingwa, huyu mmoja aende wapi?
Winners.
Shirikisho, aende Winners. Unaelewa?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa bingwa mwaka 90, bingwa kipindi kile sasa. Bingwa ambao Muungano alikuwa ni Malindi ya Zanzibar. Malindi anacheza na St George ya Ethiopia.
Ya Ethiopia.
1-1, 1-1, anafungwa 1-0, aggregate 2-1, anatolewa na St George, bingwa Muungano. Mwaka 90 ngapi? Mwaka 93 ambao Simba wanajisifia hilo kombe wanaenda. Kombe la Nyerere Cup ambao ni bingwa alikuwa ni Pamba ya Mwanza. Pamba anacheza na National Al, Pamba anapigwa bao 6. Ndio alikuwa ni bingwa nani? Bingwa Nyerere Cup ambao sasa hivi ni FA. Unaelewa?
Nakuelewa vizuri mwalimu.
Hapo hiyo miaka Simba sio bingwa kombe chochote.
Chochote.
Ujiulize kwa nini bingwa wa nchi Yanga kushiriki kwa mashindano? Bingwa alikuwa ni Yanga 91, 92, 93 ni Yanga, kwa nini hakushiriki mashindano? Umeelewa utaratibu? Ni bingwa sasa nakwambia, na bingwa ambao wa bingwa kabingwa alikuwa ni Zamalek.
Nimeuelewa utaratibu.
Ni nani?
Zamalek.
Ni Zamalek anashinda fainali ya kabingwa barani Afrika.
Pengine hapo hapo mwalimu.
Bado sijamalizia mdogo wangu. Bingwa shirikisho anacheza Asante Kotoko pamoja na National Ahly ya Misri. National Ahly anashinda 2-1, huku manake Zamalek anashinda goli 7-6 kwenye fainali ya kabingwa tarehe 16 Disemba mwaka 94.
Kwa bingwa mwaka
No, tarehe 16 Januari mwaka 94. Tarehe 16 Januari inacheza kitu inaitwa Super Cup.
Januari.
Super Cup ni nini? Super Cup manake ni bingwa kabingwa na bingwa wa shirikisho mnacheza kutafuta Super Cup. Kama mwaka huu ulicheza kati ya Zamalek na nani? Na National.
National.
Zamalek anakuwa bingwa wa Super Cup, unaelewa?
Naelewa vizuri.
Mwaka 94 ni Zamalek na National wanacheza Super Cup.
Super
Bingwa anakuwa Zamalek anampiga National bao 1-0. Bao dakika ya 16. Kama Stella Abidjan alikuwa ni bingwa wa shirikisho, kwa nini hakucheza na Zamalek?
Zamalek.
Unaelewa hoja?
Ai, nimeshaelewa hiyo. Nimeelewa vizuri sana mwalimu.
Sasa hapo inahitaji tena nichukue daftari nikufundishe.
Hapana. Ushaelewesha hiyo.
Nishaelewe?
Ushaelewesha.
Lakini jambo la pili, kama hajaelewa kwa sababu alisema anataka kuchapwa viboko, nitakuja na lundo wa viboko nimchape kuna mwelewe. Kwa sababu hii haya mambo jamii ifahamu, hatuhitaji kupotosha jamii.
Na
Kwa Simba kuwahi kushiriki fainali ya shirikisho, kwa timu pekee iliyocheza fainali ya shirikisho ni Yanga Sports Club mwaka 2023 mbele ya Usma. Bingwa na kwa Usma ya Benchika. Usma anaenda kucheza na nani? Na National. Usma ashinda bao 1-0 fainali ya Super Cup. Hii kali juzi.
tena karibuni tu hapa.
Hizo vitu vipo, yani hizo takwimu zipo, CAF ameweka, yani usihangaike ukienda kuna website ya CAF vipo. Kwa unapata taarifa kuwa kidume na baba wa mpira wa Tanzania ni Yanga Sports Club. Nitakuwa nimewajibu kwa ufasaha ambao upotoshaji kwa una kwa wewe sasa.
Unaendelea.
Hayo maswali nimekupa, unaweza kwenda kuwabana ili utengeneze maarifa na awareness kwa jamii ambayo inakufuatilia, ambao watu wa nini wa mpira, huru ujue maarifa yao, je, yanatosha au analopoka lopoka? Kwa sababu hata msemaji wao shalopoka akamwambia sisi hatujawahi kuna kabingwa kuona pointi 4, wakati mwaka 2003 wapo na kundi moja Ismailia yuko Enyimba, wako nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu akiwa na pointi 4, walikuwa wanadaiwa magoli 3. Kwa hata msemaji wao hajui kama ashakuwa na pointi 4, ashakuwa na madaiwa magoli 3, hajui.
Hana rekodi.
Ndio changamoto kwa ajili watu ambao hawana nini? Maarifa.
Yote inasababishwa na watu kutokuwa na maarifa.
Sasa haya si yani hata wewe ukienda kuna website ya CAF ukiangalia 2003 unaiona. Kundi moja wako ni nani? Ismailia sijui Simba wako na ASEC, ndio? Kapigwa bao ngapi? Unaona pigwa bao 3, kafunga bao ngapi, mechi ngapi ziko? Sasa hiyo ni nini?
Ni changamoto kuajiri watu ambao wana nini? Maarifa. Sisi ambao wenye maarifa ndo tunasaidia hivyo, ili watu wengine wakienda kufanya rejea wakapata hivyo vitu.
Wapate hivyo vitu.
Naam.
Pengine mwalimu, mna mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa muhimu sana kwa Young Africans kuendeleza matumaini ya kwenda robo finali. Vipi mchezo huu wa dhidi ya Al Hilal Omdurman, mnamfuata kule Ibenge kwake?
Kwanza sio neno zuri sana kutumia matumaini. Matumaini ni mtu ambaye alikata tamaa. Sisi tupo kwenye struggle. Tuko struggle, mapambano. Mapambano ya kwanza ya kukomboa ukanda maziwa makuu na Afrika Mashariki na Kati kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Mapambano ya pili tupo kwa ajili ya kupambania mpira wa nchi yetu na nembo ya nchi hii. Ibenge Al Hilal ya Sudan tangu 2015 mpaka mwaka 2025 imemchukua miaka 10 kwenda robo finali.
Ibenge
Al Hilal ya Sudan imemchukua miaka kwenda robo.
10 Finali.
Msimu uliopita Yanga ishia hatua gani kwa bingwa barani Afrika?
Sha robo finali.
So kuishia tu, alizulumiwa robo finali.
Robo finali.
Yaani timu ambayo ilizulumiwa robo finali, timu imecheza finali ya kombe kubwa la shirikisho. Unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Yaani timu ambayo mwaka huu ndo inaenda robo finali inaweza kumzuia hiyo timu?
Ni ngumu sana kumzuia.
Yaani hii kasi ya Yanga, fomu ya Yanga barani Afrika, Ibenge anaweza kuzuia? Wewe unaweza kuzuia mafuriko kwa mikono?
Ni ngumu sana mwalimu. Ni ngumu kuzuia.
Akiwezekani. Yaani haiwezekani, yaani haiwezekani. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini kafu? Muasisi wa klabu bingwa barani Afrika yuko robo finali. Bingwa mtarajiwa klabu bingwa barani Afrika eti tuseme hajaenda robo finali. Utamwambia nini kafu? Yaani sasa leo National unaambiwa National hajaenda robo finali. Bingwa kihistoria. Utaambia nini dunia?
Watu hawezi kukuelewa kabisa.
Kama watu hawezi kuelewa na sisi watu hawezi kutuelewa, kwetu Ibenge amzuie Yanga. Ubavu huo ana. Kiburi hiko ana.
Ibenge.
Nguvu hiyo ana. Yanga ikitaka jambo lake. Yanga nayojua mimi ikitaka jambo lake, hakuna klabu yoyote iliyowahi kumzuia.
Gusa achia kimataifa.
Iliyowahi Gusa achia twende kwa.
kumzuia.
Hakuna hiyo klabu. Kwanza ni Mazembe alikubali tu kufungwa tuna Yanga.
Sana uzani mzito.
Super heavyweight. So unyoya, yani unakutana gumi ambalo ni sawa na ugongo na train kuliko kukutana na gumi. Super heavyweight. Yani yule ndugu yako Mazembe alikutana mzito mkubwa mno. Haiwezekani. Yani mzigo huo, mzigo wa kukutana nao, wangekutana vitimu vidogo vidogo hivi, sio Simba sio nani, ungeshangaa 10 au ngapi? Kwa sababu mzigo she ile Yanga ile ya TP Mazembe, Mazembe anapigwa bao 3 anateseka.
Kafungwa kwa tabu.
Kwa tabu.
Siku anateseka, kafungwa.
Yaani anafungwa huku Mazembe anaomba mpira uishe. Hii isiwe aibu na fedhea kwa CAF. Yaani anaomba mpira uishe, hii maana yake ibaki bao 3, isiwe fedhea. Tulikuwa tunamwaibisha. Tulikuwa tunamnajis katika Afrika na CAF.
Mazembe.
Ndio, Mazembe hakuwa kupiga bao 5 au bao 4. Tungemshona bao 7 bao 5. CAF angesemaje Mazembe angemfuata nyota za nyota 5? Ndio kubwa?
Wa Young Africans.
Lakini kiashiria hiko kilionekana katika mashindano na shiriki ligi kuu Tanzania bara. Watu wanabatizwa 5, wanabatizwa 4, wanabatizwa 5. Wao kuona hivyo viashiria?
Yaanza kuonekana toka mapema.
Kwa binadamu wa kawaida mwenye maarifa angekuwa na uoga. Yaani Mazembe angekuja Benjamin Mkapa, angekaa nyuma, asingekubali kupishana na Yanga Sports Club. Zama hiyo imemkuta Mazembe, inaenda kumkuta nani? Al Hilal ya Sudan, kama hata paki basi.
Pengine hapo hapo mwalimu, kwa Al Hilal Omdurman, Young Africans watu wengi walikuwa wanasema timu kubwa yaidiwi.
Haipewi bonus. Young Africans za ndani kuna bonus pale kama ikienda robo finali. Vipi imekaa kaje?
Kwanza hiyo sio kweli. Timu kubwa zote zinajua. Zote duniani, zote. Ukichukua kombe fulani hapa kitu fulani mechi fulani hapa duniani. Inawezekana watu wafuatilie mpira. Duniani kokote ni hivyo hivyo. Mazembe walidiwa goli moja milioni mia ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100, si ndio? Mazembe ana vikombe vitano brother. CAF Champions League, sizungumzi Super Cup ya shirikisho.
Kombe vitano.
Msimu uliopita nusu finali kabingwa barani Afrika. Akuaidiwa.
Msimu wa juzi tu hapo.
Jana msimu ulioisha jana huu. Katolewa na National. Huku Mamelodi anatudhulumu, anaenda kukutana na Experience, yeye anakutana na National. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri wewe.
Kwa hoja inakuwa manake duniani. Kwa sababu kumwedi yeye inaitwa motivation. Instinct motivation. Motivation ya ndani. Ili watu kufanyaje? Kuboost morale.
Chama karejea.
Clatous Chama Play Store.
Karejea sasa.
Ni heshima kubwa kwa CAF wenyewe.
Kwa mchezaji mkubwa kurejea kwenye mashindano.
Yaani CAF wenyewe baada ya kurejea tu jana, CAF akachukua ile picha kwenye klabu ya Yanga wakaipost. He is back. Amerejea nani? Clatous Chama Play Store. CAF Champions League goal 24. 20 anatafuta kwenda kuwa mfungaji bora CAF Champions.
24.
Kwa CAF wenyewe wanatambua ubora Clatous Chama. Ndio maana baada tu jana kuanza mazoezi, CAF akachukua ile picha yake wakampost.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.